Madini.com. Picha linaanza.
PichaLinaanza, movie mpya, lakini ikiwa ni kama mwendelezo wa ile simulizi ama story ambayo tuliisikia kwenye wiki iliyopita kuhusiana na uadui ulipoanzia kati ya Marekani na Urusi, baada ya Marekani kuhisi kwamba Urusi walichangia pakubwa kumweka madarakani Donald Trump. Na unafahamu kwa mataifa makubwa kama yale kuingilia uchaguzi wa ndani, na sio tu kwamba ni jambo la kinyume cha sheria, ila ni jambo ambalo linaashiria udhaifu pia. Kwa hiyo ni ishu ya hadhi, at the same time ni ishu ya kiusalama. Kwa hiyo kuelekea sasa kwenye huku, kuna mtu ambaye anaunganishwa na haya yote, WikiLeaks. Yes, na tukizungumzia WikiLeaks inaungana na vitu vingi unavyovisikia duniani. Ni website ambayo imeshiriki kuvujisha siri nyingi sana za serikali, ikiwemo story ya Edward Snowden, the whistleblower, ambaye tulimsikia alivujisha siri za Marekani nyingi tu, na story yake uliiona pia WikiLeaks walihusika. Lakini wiki iliyopita pia ulisikia story ya jinsi ambavyo Urusi inadaiwa kuingilia uchaguzi wa Marekani na kumweka Donald Trump madarakani. So kile ambacho ulikisikia, ulisikia taarifa za website ya WikiLeaks. Sasa huyo ambaye ni mwenye WikiLeaks mwenyewe ndiye ambaye tunamzamia na kumwelewa kiundani katika episodi hii hapa inayoanza siku ya kwanza. Picha limeanza. Mwanetu Razim Tamaduni yupo tayari kwa ajili ya kutusimulia huyu jamaa ni nani, WikiLeaks ni nini, aliingiaje kwenye game, nini kimemkuta, nini kinaendelea sasa hivi. Let's go.
Kama una idea au umewahi kusikia kuhusu huyu jamaa na stori zake utaelewa zaidi. Kama haujawahi kufuatilia kabisa utaenjoy hili movie la kweli. Julian P. Assange, mmiliki wa moja ya website maarufu sana duniani ya WikiLeaks, alipata umaarufu kupitia uchaguzi wa Marekani 2016 uliomweka madarakani Donald J. Trump, na Julian akatajwa kama mmoja wa watu mashuhuri walioingilia uchaguzi huo wa Marekani, akishirikiana na rais wa Urusi Vladimir Putin kutwist matokeo yaliyomsaidia Trump kuwa elected kama rais wa 46 wa Marekani. Picha lililopita uliona mpinzani wa Trump Bi Hillary Clinton ambaye alikuwa anatetea kiti alichokuwa anakiacha Obama, ambaye pia ni mke wa rais wa 42 wa Marekani Bill Clinton na Secretary of the State wa rais wa 44 Barack Obama. Ilionekana na kusemekana website na mmiliki wa WikiLeaks alichangia kwa kiasi kikubwa sana Hillary kushinda uchaguzi wa 2016 kwa kusambaza uzushi na propaganda. Unaweza kujiuliza how and why mwandishi mwenye asili ya Australia aliyekuwa anaishi Sweden na Uingereza adedicate muda na website yake maarufu kuhakikisha Hillary Clinton ashindi urais wa Marekani, nchi ambayo yeye hakuwa anaishi wala hakuwahi kuwa na maslahi yoyote. Picha ndo linapoanzia. WikiLeaks ni website iliyoanzishwa miaka kadhaa nyuma, leaks likiwa neno la Kiingereza likimaanisha kuvujisha, na imejizolea umaarufu kwa kuvujisha siri za viongozi na serikali za nchi mbalimbali, yani tunazungumzia classified information. Ilianzishwa Oktoba 4, 2006. Mwaka 2010 website ilivujisha video ikionyesha wanajeshi wa Marekani waliokuwa juu ya helikopta ya kivita wakiwamiminia risasi na kuwaua raia waliokuwa hawana silaha. Wanajeshi hao walifanya hivyo kama sehemu ya mzaa au kujifurahisha,
Come on, fire.
wanasema just for fun. Vijana 12 walikufa pale pale, akiwemo mwandishi wa habari maarufu nchini Iraq ambaye ni baba wa mtoto wa miaka 3 pamoja na mpiga picha wake aliyekuwa na miaka 20 tu na yuko mwanzoni mwa keria yake mjini Baghdad. Wakati wa vita ya Iraq na Marekani 2007 hakutimiza ndoto yake kwa sababu wanajeshi wa Marekani walikuwa wanajifurahisha.
Come on.
Hii video ilivuja miaka 3 baada ya tukio, na uongozi uliokuwepo madarakani ulikuwa ni wa Barack Obama na Secretary of the State wake alikuwa ni huyu mama Hillary Clinton, na beef kati ya Julian Assange ilianzia hapa. I hope tunaenda sawa. Let's talk about the video. Hiyo video ilipewa jina la The Collateral Murder, ilienda viral kinoma noma na ikaonyesha mambo yaliokuwa yanaendelea kwenye vita ya Iraq ambayo vyombo vya habari vya Marekani havikuwa vinaonyesha. Pia ikaonyesha uonevu ulikuwa unafanywa na kuendelea na Wamarekani dhidi ya mataifa ya Kiarabu. Ulikuwa wakati mgumu kwa Marekani ambayo siku zote inapenda kuonekana wazuri na wadhamini wakuu wa demokrasia na kuleta solution duniani. Hii video ilionyesha taswira opposite kabisa, ilionyesha upande ambao Wamarekani hawakuwa tayari dunia ione. At this time walikuwa wana struggle kuelezea dunia kwa nini walivamia Iraki kwa mara ya kwanza, kwa sababu muda ulishaenda na pressure kutoka kwa wananchi ya kwa nini wanajeshi wao wanakufa. Yaani nini faida ya vita ile kwa taifa la Marekani kiujumla. So hii video ilivuja wakati mbaya sana kwa Marekani na ikaamsha hasira yake. American got pissed. Wakaanza kusaka source ya ile video, wapelelezi wakaingia kazini ili kugundua aliyempa Julian Assange na WikiLeaks ile video, who was the military intelligence whistleblower. Ukumbuke hii ilikuwa kesi ya kijeshi na hizi clip haziwezi kuvuja kiaina. Whistleblower kwa Kiswahili unaweza kusema mvujisha siri za kambi, na huyu ndiye watu walikuwa wanamtafuta.
Picha linaendelea.
Sasa basi, kwenye mji wa Maryland Marekani mwaka 1995, mtoto wa miaka 7 ambaye yuko tofauti sana na wenzake. Alikuwa na akili sana darasani, lakini hakuwa na tabia za kawaida kama watoto wengine wa kiume. Alikuwa anapenda zaidi vitu viwili, kompyuta na mama yake. Washikaji zake wa utotoni wanasema alikuwa mpole, but muda mwingi alionekana wa tofauti, smart, na alimwogopa sana babake kwa sababu alikuwa mkali. Huyu mtoto ndiye Sterling mwingine ambaye unatakiwa kumfuatilia hapa. Familia ya Manning walikuwa ni masikini na kitu pekee ambacho mzee Manning alikuwa anamiliki cha thamani ilikuwa ni kompyuta. So huyu mtoto jina lake Bradley Manning alishinda akicheza na kompyuta tu. Akiwa na miaka 12, baba na mama walitengana na yeye na mamake wakahamia Uingereza sababu mamake alikuwa na asili ya Wales, Uingereza. Baada ya miaka kadhaa mamake aliumwa sana, ilibidi Bradley arudi kuishi na babake Marekani, na sasa alikuwa ameshakuwa kiasi anajijua na kuamua kuwa yeye ni shoga, yani gay. Babake kama Museveni tu na Waafrika wengine hakutaka kusikia kitu kinaitwa gay na ujinga wowote wa mtoto aliondoka na mamake akiwa mwanaume na sasa ana tabia za kike, akamfukuza. Bradley akaanza kukaa kwenye mitaa ya West and South Chicago kama homeless person, yani watu wasiokuwa na makazi maalum kwa miezi kadhaa mpaka anti yake alipomtafuta na kumrudisha nyumbani. Wanasema maisha ya mtaa yanabaka akili. Huyu mtoto akapata matatizo ya kisaikolojia na kawa hayuko sawa kiakili at all. Shangazi akamrudisha shule, akagraduate high school. Lakini sababu familia yake haikuwa na uwezo wa kumpeleka college, babake ambaye stili aliona kuwa ushoga kama tatizo, akamshauri aende jeshi, akiamini akifika huko atakakamaa kama wanaume kamili. Akaapply, akapata nafasi, akapangiwa kuripoti mji wa Boston. Ndo kwanza akaona amewini maisha, sababu Boston Marekani ni mji wa teknolojia na pia hakuna mtu yuko na time ya kujua wewe ni kitu cha chuga au sigara kali. Alikuwa huru na akapata boyfriend wake Mwafrika mwenzangu, utasema astakafiri warai. Ukumbuke ni kipindi Marekani ilikuwa katika vita na Iraki, ilihitaji watu wengi zaidi iwezekanavyo, especially waliokuwa na ujuzi na kompyuta. So walimfanyia psychoanalysis and evaluation, na madaktari wa akili walimkataa kabisa kumpeleka mtu kama huyu vitani. Sasa nini kilitokea? Madaktari wa akili walimkataa kabisa kumpeleka mtu kama huyu vitani au hata mafunzo ya kijeshi, sababu waliona hakuwa sawa kiakili, mental health issues. Lakini wakubwa wa jeshi wakasema usituambie hivyo sisi, na dogo akapita fresh. Wakiwa kwenye mafunzo ya kijeshi ya awali, Bradley akaanza kukejeliwa na wanajeshi wenzie sababu moja, alikuwa na kaumbile kadogo; mbili, alikuwa shoga; tatu, alikuwa amelegea legea. Sifa zote hizo jeshini ni kipengele. Kwa kifupi, hakuwa na vigezo vya kwenda vitani. Kuna mwanajeshi mwenzie alithibitisha kwamba kuna kipindi walikuwa wanamtishia mpaka anajikojolea. Aliyekuwa captain wa kikosi chao akapeleka tena maombi kumwondoa Bradley jeshini kwa sababu hafai, but maombi yake akatupiliwa mbali na wazee wakakomaa, na Bradley akajikuta yupo kwenye ndege anaelekea Baghdad, Iraq, ambako ndiko alipewa posti yake ya kwanza baada ya kumaliza mafunzo ya awali. Nchi za Mashariki ya Kati nyingi ni jangwa na Iraki iko hivyo. Kule kulikuwa na vumbi tu na ile vita ilikuwa imeshapiganwa muda mrefu sana. So wanajeshi walikuwa wameshachoka, morali iko chini sana na hamna shughuli nyingi za kufanya. Ni vumbi tu la jangwani. Alienda kule kama analyst na mtaalamu wa IT, yani kompyuta. Alichokikuta kule vitani, mambo aliyoyaona anajua yeye, but we all know vita sio kitu chema. Akaanza kudeal na depression. I'm a problem solver. I'm good with numbers. But this was different. They are not just numbers. These are real people and that was their home. Alisema Bradley kwa moja ya interviews alizozifanya hivi karibuni.
Uwezo wa akili yake ya kuadjust na mazingira ukaanza kufeli vibaya, akaanza kushindwa hata kulala sababu ya matukio ambayo alikuwa anayaona Iraq. Yalikuwa yanafanywa na wanajeshi wa Marekani kwa wananchi wa Mashariki ya Kati. Yalikuwa ni matukio ya kinyama sana, matukio ya kiubakaji, matukio yasiyokuwa hata na msingi, just to have fun. Hii ndiyo maana halisi ya wanaposema vita haina macho. Haikuwa vita tena, haikuwa kuhusu haki tena. Saddam Hussein hakuwa ajenda ndani ya vita. Kulikuwa hakuna mzuri wala mbaya, wote walikuwa wauaji tu kwenye video hizo. Sasa siri zilitokaje nje ya kambi? Picha na documents za kivita wanaziita war logs, ambazo zilikuwa za siri. Yalikuwa yanatisha sana na ilikuwa kazi yake Bradley kusort material yale na kuyapanga. Kwa hiyo aliona kila kitu. Ukumbuke zile kofia za jeshi wakiwa kwenye mission, si unajua zina kamera nyingi? Hivyo ndivyo hurekodi videos ambazo matukio mengi huwa ni siri ya jeshi. Bradley hakuwahi kukanyaga kwenye uwanja wa vita hata mara moja, lakini aliona kila kitu na ya ziada, na alikuwa mtu sensitive sana. Akaamua kuanza kusoti yale matukio na kuyaweka kwenye CD. Utajiuliza, ulinzi haukuwepo wakati ni kambi ya jeshi na mnakaguliwa sana? Wanasema kukiwa na vita you adjust na mnaaminiana, especially mkiwa mko kwenye nchi za watu. So security pale kambini haikuwa tight sana, na mara nyingi alikuja na CD iliyobandikwa cover ya Lady Gaga na anaifuta na kustore materials alizoamua kuondoka nazo. Though mwanzo anasema ilikuwa nia yake ni kuyahifadhi tu. Hatimaye Bradley alipata likizo ya kurudi nyumbani kwa wiki 2 na akapandishwa cheo. Aliamua kwenda kwa boyfriend wake Boston kuspend na kucelebrate, but hakukaa sana. Bila sababu yule boyfriend akamwacha. Bradley akaingia tena kwenye stress zaidi ya mwanzo. Sasa ile depression ya kazini ukidouble condition yake, na akawa hayupo sawa kabisa. Akawa mtu mwenye kisirani sana. Angalia kisa kinapoanzia. Baada ya wiki 2 kuisha, akarudi kazini Baghdad kuendelea na maisha ya vita, na hali ilikuwa ile ile. Ghafla akapata idea, akaanza online chat, kuchat na watu asiowajua. Na sababu alikuwa mzuri na kompyuta, alikuwa na chat na mahackers wakubwa duniani. Ndipo alipokutana na Adriano Lamo. Huyu Adriano Lamo ni nani? Adriano Lamo ni haka maarufu sana duniani, pia alikuwa ni mfanyakazi wa WikiLeaks. Sababu Bradley alikuwa na mengi ya kusema na hakuwa amepata mtu sahihi ama mahali sahihi pa kusemea. Alipokutana na mtu mtandaoni na yupo tayari kumsikiliza, akasema kila kitu, kuanzia jinsi anavyojisikia, kubadili maumbile yake na anataka kuwa mwanamke, yani transgender. Na mwisho akafunguka kuhusu video alizonazo za kijeshi. Kumbuka ni haka wa jeshi, anachati na haka mwingine wa mtaa. Akamwambia, I have CDs full of top military secrets, akimaanisha nina CD yenye siri kibwana za jeshi na dunia itapata taharuki wakiziona. Natamani dunia ijue, lakini nataka isionekane zimetoka kwangu. Hapa ndipo Adriano akamshawishi atume WikiLeaks na Bradley akawatumia WikiLeaks na gazeti la The New York Times video ya mambo yalikuwa yanaendelea kwenye vita ya Baghdad na Afghanistan. Yalikuwa yametendwa na wanajeshi wa Marekani. Video zikapostiwa, war logs zikachapishwa kwenye wiki kadhaa na magazeti ya Marekani na dunia. Wakayacholesha majeshi na serikali ya Marekani na kuwaita wanafiki na maadui wa dunia na demokrasia. Chuki ya Waarabu dhidi ya Marekani ikapata nguvu. Hillary Clinton, waziri wa mambo ya nje wakati huo, akaingilia kati na kuanzisha vita na WikiLeaks wakati wapelelezi wanatafuta source iliyovujisha hizo information na zilikuwa sensitive and classified. Haikuchukua muda, Adriano akajulikana kama haka alieleza stori hiyo WikiLeaks. Walipombana vizuri, haikuchukua hata muda akamtaja Private Bradley Manning. Hivyo ndivyo blaza yenu alidakwa. Marekani ikawa imempata mtu wao aliyesababisha leak kubwa katika historia ya jeshi la Marekani. Wakati Bradley anakamatwa, alikuwa yupo bado Baghdad akisubiria kufukuzwa jeshini baada ya kumpiga ngumi mwanajeshi mwenzie, tena wa kike. MP hapa ni sawa na unatafutwa na kesi ya mauaji, wanafika unakuta unavuta kidude cha ngarenaro, kesi juu ya kesi.
Picha linaendelea.
Walimchukua wakampeleka kwenye moja ya kambi za jeshi Marekani nchini Kuwait, ambako walimweka ndani ya keji akiwa peke yake na kuna giza. Kama unajua Kidhungu, Bradley anasema I lost sense of time. Alikaa kwenye ile keji kwa siku 16, akatolewa akapandishwa kwenye ndege mpaka Quantico Marekani, akaweka gereza lenye ulinzi mzito na mkali, kwa Tanzania ni kama Segerea, Aliwekwa ndani gizani kwa masaa 23 kwa siku na saa moja tu la kutoka nje kuota jua. Wakamfungulia mashtaka 22, 20 yakiwa chini ya kifungu cha espionage, makosa ya kispai, na mawili yakiwa ni kumsaidia adui, aiding the enemy. Na Marekani kwa kesi hiyo iliendeshwa na mahakama ya kijeshi ambapo watu wa kawaida wala waandishi wa habari hawakuruhusiwa kuhudhuria. Kesi iliendeshwa kwa miezi 11 tu, akapatikana na hatia ya makosa 20 kati ya 22 na akahukumiwa kifungo cha miaka 35 jela na akaitwa msaliti. Baada ya hukumu yake, kesho yake alijitangaza kupitia mwanasheria wake kwamba yeye ni mwanamke, yani transgender. As I walk in this new phase in my life, I want the world to know that I'm a woman and transgender. Identify me as a Chelsea Manning. Akajitag na jina lake jipya Chelsea. Akaambia haya bwana B Chelsea, ingia ukanyendo. Akapigwa ndani. Kisa chake hakijaisha, alikuja akatoka. Tukiache kwanza. Walipomalizana na sosi, wakaanza kudili na aliyesambaza taarifa ambao ni WikiLeaks, na ukiwa Secretary of the State, waziri wa mambo ya nje kama Hillary Clinton, maamuzi ya kiintelijensia yanapita kwako kwanza kabla ya kwenda kwa rais. Ndiyo maana hata wakati Obama anampindua Gaddafi, Hillary Clinton ndo alisimamia michongo zote na ndio alikuwa Libya mara nyingi. So hata ishu za kumtafutia figisu mmiliki wa WikiLeaks zilikuwa chini ya Hillary, na ilibidi bwana WikiLeaks atafutiwe dawa. 2010 mmiliki wa website Julian akiwa anaishi Uingereza, ghafla court order kwamba anaitwa na mahakama nchini Sweden kwa makosa ya ubakaji wa wanawake wawili, mmoja akiwa ni Mswedish. Alijua tu hii ni fitna na nizamu yangu, maana Wamarekani wanatafuta namna ya kumbana. Ngoja nikuelekeze hapa kidogo. Julian Assange ni raia wa Australia. Marekani haina uwezo wa kumfunga wala kumshtaki kwa sheria za nchi yao. Hata akikosa anatakiwa ahukumiwe nyumbani kwao unless ni uhalifu wa kimataifa. Hapa wanapata uwezo wa kumfanyia extradition. Yani Julian Assange alitakiwa ajichanganye tu aende kusikiza hizo kesi, yani kesi ya ubakaji, alafu akifika anatajiwa kesi nyingine kubwa zisizo na dhamana hata moja. Nadhani ushasikia hii, it's like mchezo fulani hivi wa kisheria, very interesting. Msando angekuwa karibu angetusaidia. Julian alisanuka akawaomba Sweden wamhakikishie usalama wake kwamba ataingia na kutoka salama. Sweden wakagoma kumhakikishia sababu walijua hawezi kutoka salama. Akajua hapo akicheza ameisha, akaanza kutafuta nchi ya hifadhi. Akaomba msaada England, Ufaransa, Switzerland na kadhalika, wote wakamtolea nje. Hii iliitwa USA versus Julian Assange. Mama Hillary huyo aliamua kumvalia suruali huyu bwana. Kwa sababu ilikuwa nje ya muda, akaomba hifadhi ubalozi wa Ecuador London. Ecuador ilikubali kumuhifadhi, ikampa asylum. Na si unajua mahali ubalozi ulipo ndo nchi ilipo. So Wamarekani wakashindwa kumvamia ubalozi wa Ecuador London, sababu ni kama kutangaza vita na Ecuador na hawakuhitaji hilo. Na tayari kesi ishapata public interest. Watu walikuwa wanajazana barabarani na ubalozi wa Ecuador ili kumsupport Julian. Alikaa ubalozini hapo bila hata kutoka nje kwenye garden au kwenda dukani kwa zaidi ya miaka 9, toka 2010 mpaka 2019. Kimsingi alikuwa kifungoni, ila nadhani yeye hakujua kwa sababu at least hakuna aliyempangia cha kufanya. Sasa turejee tena kwenye maisha ya ndugu yenu ambaye alifanya kosa akiwa mwanaume na anatoka jela akiwa mwanamke. Maisha yake ya jela yaliendeleaje? Obama akiwa anamaliza muda wake kama rais wa Marekani aliamua kumpa msamaha wa rais Private Bradley, this time akiitwa Chelsea Manning, baada ya kupokea ujumbe mzito wa barua kutoka kwake akielezea mateso na shida ambazo anazipitia akiwa jela na akiwa kwamba yupo kwenye dozi ya kumbadilisha jinsia kwenda male to female. So alihitaji hormones therapy. Alisamehewa baada ya kukaa miaka 7 jela. 2017 akaachiwa huru akiwa ni mwanamke na mpango wa kugombea useneti wa Maryland, mji alipozaliwa. Picha linaendelea, kampeni ndo zikaanza, prosesi za kumchagua mgombea urais kwa tiketi ya vyama vyao viwili, Democrats ambao walimchagua Hillary over Bernie Sanders na Republican wakamchagua Donald Trump.
Kumbuka Assange akiwa ubalozini mjini London bado hawezi hata kwenda dukani. Ghafla anasikia kwenye TV na mitandao kwamba Hillary ana chansi ya kuwa rais wa kwanza mwanamke. Akaanza kuwaza nini kinafata kwake. Rais wa Russia Ankali Putin, mzee wa manuva, wakati huo naye alikuwa anatafuta njia ya kumfanya Hillary asishinde uchaguzi, kwa sababu inaelezwa alikuwa na visasi vyake ambavyo nilikuelezea kwenye episode iliyopita kuhusu Urusi versus Marekani, ikiwemo kuuawa kwa rafiki yake wa karibu Muammar Gaddafi. Walishatuma hackers toka Russia na wakahack campaign na plans za Hillary na documents za siri zilizokuwa zinampatia Hillary picha mbaya, hata kama hazikuwa na ushahidi wa kutosha wa kumfunga jela. It's called propaganda. Hapa Warusi walikuwa kwenye mission yao kivyao. Wale hackers wakaanza taratibu kuvujisha documents za Hillary na Julian akiwa ubalozini. Alipoona hizo document mtandaoni akaona yes, ndo bahati na opportunity yenyewe. Hivyo akawatuma wafanyakazi wake wa WikiLeaks wafuatilie nani mwenye mchongo huu, na alipowapata akawaambia, kwa vyovyote mnavyotaka kufanya, mkitumia website yangu raia wataona wengi na itatrend zaidi.
Picha linaendelea.
Hapa ndipo wale hackers wanaotajwa ni from Russia wakaanza kuwapa WikiLeaks material, na kuanzia siku Hillary anatangazwa na chama chake cha Democratic kama mgombea urais kwa tiketi ya chama chao, walilikisha zaidi ya documents 70,000. Hata ile video ya Trump ya Grab Them by Zoo ilitoka kwa hawa hackers. WikiLeaks wakawa washikaji zake Trump. Kwenye kampeni yake alishataja neno WikiLeaks zaidi ya mara 100,000 akisema WikiLeaks, I love WikiLeaks.
WikiLeaks, I love WikiLeaks. They want to distract us from WikiLeaks. It's been amazing what's coming out on WikiLeaks.
Wakafanikiwa bana kupindua meza. Hillary akashindwa uchaguzi na bila wa Marekani kuamini, Trump akatangazwa kuwa rais wa 46 wa Marekani.
Even Chelsea Clinton, the WikiLeaks email show, expressed serious concerns about conflicts of interest at the Clinton Foundation and the State Department.
Wanaamini Putin na Assange practically ndio walimweka Trump madarakani. Hapa wakawa wameshinda. At least Assange aliamini kwamba Trump ni rafiki yake wa damu. Trump alisikia kipindi cha kampeni akisema ameongea kwa simu, I have personal talked to Assange over the phone. He is a nice guy. So Assange akaamini yupo salama. Trump amewachoresha sana Wamarekani sana sana. Tumeona kumbe nao ni wajinga tu kama wajinga wengine, na movie na series hazina uhalisia. Sasa hapa ndipo kichekesho na picha linageuka. Trump amepita kama rais, maisha yanaendelea. Ikiwa ni mwaka 2019 sasa, Julian Assange bado anaishi ubalozini Ecuador, nchi ya Uingereza. Anazeeka sasa na connections zinapotea, na pia anachoka kukaa ndani kila siku. Trump naye anaanzisha vita na vyombo vya habari karibia vyote tokea mwanzo wa urais wake. Trump anaambia washauri wake kuna namna ya kuwafunga mdomo waandishi wa habari. Tangu anaanza wanampondaga tu. Advisors wake wakamwambia mtolee mmoja mfano, na bwana Doni akiweza kufanikisha prosecution ya Julian Assange akiwa charged kwa makosa yake ya kuhaki nchi na kuvujisha siri za serikali, anaweza kumfunga mwandishi yoyote yule.
WikiLeaks, I love WikiLeaks.
Kama unavyomsikia msho wake Shishi hapo anasema WikiLeaks is amazing. I love WikiLeaks. Hii inaitwa adui wa adui yako ni sweetheart wako. So Assange aliyemsaidia kuingia madarakani na Assange rafiki yake Trump alikuwa amepokea ushauri kwamba huyu ndiye anatakiwa kuwa mfano ili tupate kielelezo, ikiwezekana kwa huyu itashindikanaje kwa hawa wanaovujisha simu zake. Kwa Trump ikawa good idea, hashtag hakuna rafiki wala adui wa kudumu.
You still love WikiLeaks?
I know nothing about WikiLeaks. It's not my thing.
Rafiki ni mission tu na sio watu. So ilitumwa tume ya kumchomoa Julian ubalozini. Wakati huo Ecuador walishabadilishaga uongozi ubalozini. Wale viongozi waliokuwa washikaji zake Assange walishaondoka. In short, maisha hayasimami. Wamekuja wapya na sio waelewa sana. And they don't care. Marekani wakawabana nao wakaona cha kufia nini, wanaamua kumtosa Julian Assange.
That's the table. I had Christmas dinner there with Julian Assange
Mzee Assange, baba mzazi wa Julian, anasema kwa miaka yote Julian alikuwa ubalozini, nilikuwa naenda kula naye Christmas na kuongea naye.
in the embassy. The first Christmas there together, there were some 15 officers at the table.
Kulikuwa na walinzi zaidi ya 15 pale.
Then the number decreased.
Mara ya mwisho naongea naye kulikuwa hakuna mlinzi hata mmoja, ni mimi na yeye.
And so in the last Christmas we were there together, there was just Julian and I.
Siku moja asubuhi Julian anaitwa ofisini kwa balozi na halikuwa jambo la kawaida. Cause kikawaida wanaweza hata wasionane mwaka mzima. Assange anaenda ofisini, anapewa barua inayoandikwa, mzee baba, inabidi uamshe popo, muda wako wa kuchili hapa umeisha. Simply like that. Alitaka kuanzisha mabishano na maswali lakini hajakaa sawa. Walinzi walifungua milango na polisi wa Uingereza wanaingia, wakamkamata Assange na kwa zaidi ya miaka 9 ndo anakanyaga nje kwa mara ya kwanza, ili aende kupelekwa kwenye jela nyingine ambayo ni Supermax. Na ukiacha makosa pending ya ubakaji yale, sasa hivi ameshtakiwa na makosa 17. 16 kati ya hayo ni espionage, yani makosa ya kispy ambayo ukijumlisha miaka atakayofungwa akikutwa na hatia katika yote ni miaka 145.
Picha linaendelea.
Picha halijaisha, wakamtafuta tena yule mzee baba mstaafu ambaye kwa sasa ni zedada Chelsea, zamani Bradley Manning, ambaye Obama alimtoa aje atoe ushahidi against Assange, ikiwa ni miaka 9 baada ya ile video kuvuja.
Come on, fire. Yeah, roger. Keep shooting. God damn it, Kyle. All right. I hit him.
The behavior of the pilots is like they are playing a computer game.
Amegoma kushirikiana na mahakama na hivi tunavyoongea wote wako jela. Julian Assange akiwa London ametuma barua akiongelea mazingira anayoishi huko jela. Tunasubiri kesi ianze kutajwa. Mpaka sasa taarifa zilizopo 2021 Marekani na Uingereza zinavutana Assange kusafirishwa kushtakiwa Marekani, lakini hofu iliyopo ni kwamba jamaa anatishia kujiua anytime, so ni riski kumsafirisha. Umejifunza nini kwa stori nzima? Bado kuna mengi ya kujua deep kuhusu dunia na mambo ambayo yana shape matukio unayoyaona.